Tone la upendo.
Karibu mpendwa mtazamaji wa St. Gaspar Media katika kipindi chetu cha Tushirikishane Tone la Upendo. Siku ya leo tutaangalia maisha ya mtumishi wa Mungu Yohane Merlini ambaye ni baba yetu katika shirika la Misionari wa Damu Takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Damu ya Kristo mto wa rehema utukomboe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu zangu wapendwa, mtumishi wa Mungu Yohane Merlini alizaliwa mwaka 1795 katika familia ya Baba Luigi Merlini na Mama Antonia Claudi. Kipindi hicho kilikuwa ni kipindi cha mateso katika kanisa la Italia, ambapo Napoleoni alikuwa ameivamia Italia kwa uvamizi mkubwa na alikuwa ameahidi kufunga makanisa yaliyokuwa katika nchi ya Italia. Tunajua historia hiyo kwamba Ufaransa ilikuwa imeadhimia kuitawala Italia kwa sababu Austria na nchi mbalimbali ambazo zilikuwa zinaizunguka zilikuwa zimeivamia Italia, na hiyo waliona kwamba baada ya kuivamia Italia wangeweza pia kuadvance katika kuiteka na kuiteka Ufaransa. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, katika kipindi hicho ndicho baba yetu mtumishi wa Mungu Yohane Merlini aliweza kuzaliwa. Siku iliyofuata alipelekwa kanisani na akabatizwa, akapewa jina la Yohane Francisco Gaetano Merlini, kuongeza majina katika majina yake. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, baba yetu mtumishi wa Mungu Yohane Merlini alikuwa na kuendelea katika malezi katika hiyo familia. Familia ilikuwa na watoto 11 na yeye alikuwa ni mtoto wa tatu, akiwa na madada. Dada yake alikuwa anaitwa Rosie na mwingine alikuwa anaitwa Anna. Baada ya muda familia ile iliweza kupata mtoto mwingine wa kiume ambaye alikuwa anaitwa Lorenzo, lakini kwa bahati mbaya, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, basi Lorenzo mdogo wake Yohane Merlini aliweza kufariki. Na kwa kweli Yohane Merlini alipata changamoto kubwa sana kwa kufariki kwa mdogo wake wa kiume ambaye alikuwa anamtegemea sana, kwa sababu familia ile ilikuwa na duka na baba yake mzee Luigi alikuwa anatamani sana watoto wa kiume waweze kuendelea. Na kwa kuzaliwa Lorenzo, Yohane Merlini alijua kwamba Lorenzo atachukua kazi za duka na yeye basi ataingia katika wito mtakatifu, yani kuwa padre. Kwa hiyo basi kwa kufa kwake Lorenzo ilikuwa ni shida kubwa sana kwa baba yetu mtumishi wa Mungu Yohane Merlini. Lakini basi mama yake Antonia aliweza kumfariji na kumpa wosia kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ndiye aliyemwita katika makao ya milele mdogo wake Lorenzo. Basi baada ya muda familia ile ilipata dada mwingine, na baada tena ya mwaka mwingine, mwaka mmoja tena, mama yake Yohane Merlini, mama yetu Antonia, alijifungua mtoto wa kiume mwingine ambaye aliitwa Petro. Na kwa kuzaliwa tu Petro, kwa kweli ilikuwa ni furaha sana katika maisha ya baba yetu mtumishi wa Mungu Yohane Merlini, kwa sababu aliamini sasa amepata mtu ambaye ataweza kuchukua biashara ya familia na yeye mwenyewe basi ataingia katika wito mtakatifu. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, watazamaji wa St. Gaspar Media, baada ya kuzaliwa tu Petro, kwa wakati ule ilikuwa inaruhusiwa kwa mtoto ambaye anataka kujiunga na maisha ya kitawa, alikuwa anaruhusiwa kuvaa kanzu. Basi mama yake alikuwa tayari ameshamwandalia kanzu, unaona. Kwa hiyo akaanza kuivaa. Alipoanza kuivaa, basi watu waliona na kwa sababu namna ambavyo alivyokuwa anaonekana, kwa kweli watu walipendezwa sana na mwenendo wa baba yetu mtumishi wa Mungu Yohane Merlini. Basi kwa wakati ule wa seminari, watu ambao walikuwa wanatamani kuingia katika miito mitakatifu walikuwa wanakaa nyumbani. Kwa hiyo wanakaa nyumbani, anamaliza masomo yake mpaka baada ya muda ndio anaenda kwa askofu na kupokelewa. Kwa hiyo baba yetu mtumishi wa Mungu Yohane Merlini alisoma teolojia ya maadili na akafaulu vizuri sana katika teolojia ya maadili, lakini pia alisoma na sheria pia. Kwa hiyo baada ya kufaulu akamaliza shahada yake, akajiunga sasa na malezi ya kikuhani, malezi ya kipadre katika jimbo lake la Spoleto. Ndugu zangu wapendwa watazamaji wa St. Gaspar Media, baba yetu mtumishi wa Mungu Yohane Merlini alipitia hatua zote za malezi, alipata huduma yake ya usomaji, akapata huduma yake ya utumishi wa altare, lakini pia tarehe ya 28 mwezi wa Disemba alipewa daraja takatifu la upadre mwaka 1818. Alipiga magoti mbele ya askofu wake wa jimbo la Spoleto na akainuka akiwa ni padre. Basi baada ya kupata upadre wake alifanya kazi akiwa nyumbani kwa wakati ule kwa padre ambaye alikuwa ni wa mwaka mmoja. Kwa hiyo alikaa nyumbani kwanza, baada ya muda ndio alipelekwa parokiani kuanza kufanya kazi. Kwa hiyo mapadre wa parokia zile za karibu hasa Spoleto, jimboni kwake walikuwa wanamtumia sana. Na Padre Merlini baba yetu yeye alikuwa anapenda sana kuhubiri. Kwa hiyo kuhubiri ndo kulikuwa kunamfanya aweze kulitangaza damu ya Kristo na akiwahubiria watu wengi, kwa sababu alikuwa na ibada ya pekee kwa damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Basi shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu yenyewe lilikuwa limeanza tangu mwaka 1815. Kwa hiyo wakati yeye anapadrishwa, shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu lilikuwa tayari limekwisha kuwepo, unaona. Kwa hiyo katika mwaka ule yeye pamoja na rafiki yake Padre Lipaleli walienda mafungo, na walipoenda kule mafungo katika ile nyumba ya wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu ambayo ilikuwa kule Felice. Kwa hiyo walipofika pale walikutana na Padre Gaspari, na Padre Gaspari aliwakaribisha na wakafanyia mafungo, na baada ya muda walirudi nyumbani. Na kwa kweli kwa kule tu kukutana na Padre Gaspari, mtumishi wa Mungu Yohane Merlini alivutiwa sana na mafundisho ya baba yetu Mtakatifu Gaspari. Na Gaspari alivutiwa na Yohane Merlini. Kwa hiyo na akamwambia kabisa, wewe unaweza kuwa misionari hodari. Kwa wakati ule ilikuwa ni lugha ambayo yeye hakuweza kabisa kuiamini. Lakini basi baada ya muda na baada ya majiundo mbalimbali alipokelewa shirikani miaka mitano baada ya uwepo wa shirika la misionari wa Damu Takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo mwaka 1820. Alipokelewa na yeye mwenyewe mwanzilishi wa shirika letu baba yetu Mtakatifu Gaspari, na wakaanza kufanya kazi kwa pamoja, na baba yetu Mtakatifu Gaspari alimfanya kuwa kama karani wake. Kwa hiyo nyaraka zote na mambo yote alikuwa anayafanya baba yetu mtumishi wa Mungu Yohane Merlini. Basi utume uliendelea, na baada ya muda basi baba yetu Mtakatifu Gaspari mwaka 1837 aliweza kufariki, na ukuu wa shirika basi ukaenda kwa baba yetu Biagio Valentini ambaye alihudumu kwa muda mfupi sana, na kwa sababu ya uzee na kwa sababu ya mgogoro wa kiafya, baba yetu Biagio Valentini hakuweza kuhudumu vizuri kama mkuu wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu. Kwa hiyo uongozi mzima ulienda kwa baba yetu mtumishi wa Mungu Yohane Merlini ambaye alihudumia shirika kipindi baba yetu Biagio Valentini akiwa anaumwa, akiwa hawezi. Kwa hiyo alikuwa anamsaidia katika mambo mbalimbali, na nyaraka nyingi sana alikuwa anazipitia yeye, na matatizo yote ya nyumba zote ambazo zilikuwepo kwa kipindi kile yeye ndiyo kuwa anashughulikia. Basi baada ya kufariki baba yetu Biagio Valentini, Uongozi ulienda kwa baba yetu mtumishi wa Mungu Yohane Merlini. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Yohane Merlini akawa mkuu wa shirika la misionari wa Damu Takatifu watatu kuanzia mwaka 1847 mpaka mwaka 1873 alipofariki tarehe ya 12 Januari. Kwa hiyo chini ya uongozi wake wa baba yetu mtumishi wa Mungu Yohane Merlini, shirika lilikuwa na kuenea duniani. Mwaka 1841 tulishuhudia kwamba Papa Gregori wa sita aliidhinisha katiba ya misionari wa Damu Takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo, katiba ambayo hata baba yetu Mtakatifu Gaspari alikuwa amefanya kazi kubwa pamoja na baba yetu mtumishi wa Mungu Yohane Merlini katika kuiandaa. Basi mwaka huo 1841 katiba ile iliweza kupitishwa na Baba Mtakatifu Gregori wa sita. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa watazamaji wa St. Gaspar Media, katika kipindi hicho basi tunaona kwamba shirika letu liliweza kuenea, likaenda kule Sweden, likaenda Ujerumani, na kwa namna pekee basi walipompokea Francis Brunner, na yeye alienda kule Marekani na kulieneza shirika la misionari wa Damu Takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo baba yetu mtumishi wa Mungu Yohane Merlini amefanya kazi kubwa sana ndani ya shirika letu la misionari wa Damu Takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo, katika kufundisha, katika kulea vijana na katika kulihudumia na kuhakikisha kwamba shirika la misionari wa Damu Takatifu ya Yesu linasonga mbele. Mpaka hivi leo tunaona matunda yake limeenea na kufika huku nchini kwetu Tanzania. Ndugu zangu wapendwa, baba yetu mtumishi wa Mungu Yohane Merlini katika utume wake, yeye tunakumbuka kwamba yeye ndiyo alikuwa gombela wa kwanza kabisa katika shirika letu. Aliwalea vyema waseminari pamoja na mapadre ambao walikuwa wanataka kujiunga na shirika la misionari wa Damu Takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na jina katika nyumba yetu ya malezi ya kwanza katika seminari ya misionari wa Damu Takatifu ya Yesu kule Miyuji, ambayo ni seminari ambayo inawaandaa wamisionari wapya ambao ndo wanaanza, wako katika hatua za kwanza kuingia shirikani, ili waweze kuwa kweli mfano bora kwa maisha yao, lakini pia kwa watu ambao wataweza kuwahudumia wakishakuwa wamisionari. Baba yetu mtumishi wa Mungu Yohane Merlini, kama nilivyosema hapo awali kwamba alifariki tarehe ya 12 Januari mwaka 1873. Kipindi kile kilikuwa ni kipindi ambacho kulikuwa na vikundi basi ambavyo vilikuwa vinawapinga sana mapadre. Kwa hiyo yeye aliweza kugongwa na gari la farasi na akaugua kwa muda mrefu, na ilipofika tarehe ya 12 Januari mwaka 1873 basi aliweza kufariki. Na kwa kufariki kwake basi kuna miujiza mbalimbali ambayo iliweza kutokea na kuwafanya watu wawe na ibada ya pekee kwa mtumishi wa Mungu Yohane Merlini. Mtumishi wa Mungu Yohane Merlini ameweza kuwaponya wengi kupitia maombezi yake. Ameweza kuwaponya wengi na ushuhuda upo. Na kanisa basi likampa heshima ya kuitwa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ni mchakato ambao upo, tunazidi kumwombea ili basi huo mchakato uweze kutimilika, ili baba yetu mtumishi wa Mungu Yohane Merlini aweze kutangazwa mwenye heri na baadaye basi aweze kutangazwa mtakatifu. Ndugu mtazamaji wa St. Gaspar Media, na kualika tuweze kusali kwa pamoja tukiombea huo mchakato, ili basi mtumishi wa Mungu Yohane Merlini baba yetu aweze kutangazwa mwenye heri na kisha atangazwe mtakatifu. Itukuzwe damu ya Kristo.